Kwanza kwa jina naitwa Michel Mwashilindi, ni bodaboda hapa Mafiati. Kwenye swala la corona kuna maswali ninapata machache. Kwanza hata kwenye swala la kuvaa maski, sijajua ile maski ninapovaa ninajikinga mimi au ninamkinga yule ninayekuwa nimembeba. Maana mimi ni bodaboda, ninambeba mtu nyuma, pengine hajavaa, alafu mimi ndiye nitakaye nivae, mimi ndo najikinga au yeye namkinga yule abiria? Na ni kama ninajikinga, najikingaje? Kwa sababu yawezekana nimebeba abiria ambao hajavaa maski, lakini mimi nimevaa.
Yeah.
Sasa ninajikingaje hapo?
Kifupi ni kwamba unapovaa maski unajikinga na kukinga wengine, kwa maana kwamba kama wewe huna na umevaa maski, ina maana unazuia mtu ambaye anavyo kukuletea wewe, kwa sababu unajua hivi virusi kwa kiasi kikubwa vinapita kupitia viganjani na hewa. Yaani mtu amepiga chafya, mtu amezungumza. Unajua kuna watu wanazungumza na wanatema kidogo. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ya kuambukizwa ugonjwa. Kwa hiyo kama utakuwa umekutana na abiria ambaye ameambukizwa na wewe hujaambukizwa, umevaa maski, basi hata kama atakuwa anazungumza, mnazungumza, hataweza kukuambukiza wewe. Lakini pia kwa kuvaa maski unamlinda mwingine, kwamba kama wewe utakuwa umeambukizwa, basi unakuwa kwa kuvaa maski unakuwa unamlinda yule ambaye umembeba ambaye hajaambukizwa. Na kwa kufanya hivyo unakuwa umefanya jambo jema sana, kwa sababu wewe kwani unajisikia vizuri. Wewe unaweza ukawa na virusi na usiumwe, si unajua? Unaweza ukawa carrier, una virusi lakini hauumwi, lakini yule uliombeba ukampa virusi naye akawa fiti, labda kinga zake ziko vizuri, lakini akaenda nyumbani kwake akaenda kuwapelekea wazazi wake. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa umekuwa chanzo cha kupeleka vile virusi nyumbani kwa huyu abiria ambaye umembeba. Umempa virusi, yeye amevipeleka kwa familia, familia kule imeenda kupata madhara. Sidhani kama ni kitu ambacho unakipenda kusababisha madhara kwa watu wengine.